Hii si hadithi ya kawaida. Ni simulizi ya Mswahilifacts. Kaa tayari? Sasa twende pamoja. Hapo zamani za kale, msitu wa Mlindimkuu ulijulikana kwa amani yake na rasilimali nyingi, matunda matamu, mizizi yenye ladha na mito ya maji safi. Miongoni mwa wakazi wa msitu huo walikuwepo Sungura aliyekuwa mjanja sana na Fisi Ashas aliyekuwa mwenye nguvu na mwenye hamu kubwa ya kula kila wakati. Ingawa walitoka tabaka tofauti, Sungura na Fisi waliwahi kuwa marafiki wa karibu sana. Walifanya mambo mengi pamoja, walijenga vibanda vyao kwa karibu, walihifadhi chakula pamoja na mara kwa mara walisaidiana kukwepa hatari za msituni. Lakini siku moja kulitokea tatizo kubwa. Wanyama walianza kulalamika kuwa chakula chao kinapotea usiku. Mikungu ya ndizi, mizizi ya viazi na hata maganda ya matikiti yalikuwa yakitoweka kana kwamba yalimezwa na msitu wenyewe. Sungura alianza kuchunguza kwa makini. Aligundua nyayo kubwa karibu na sehemu chakula kilipoibwa, nyayo zile zikiwa na alama ya kucha kali na harufu ya mwili ambao hakuuamini. Siku iliyofuata, alipomuuliza Fisi kama anajua chochote kuhusu wizi huo, Fisi alicheka na kusema, "Mbona unanishuku mimi? Chakula hakiwezi kupotea bila nyani au mamba kuwa na mkono." Sungura hakusema mengi. Alitulia, lakini ndani ya moyo wake alijua kuwa kuna hila. Kwa akili yake ya haraka, alitengeneza mtego wa kichawi, mtego uliofungwa na nyasi nyembamba, uliopakwa mafuta ya mti wa kitimbilimbili ambao husababisha gundi ya asili. Akauficha karibu na pango lake ambapo aliweka gunia la karoti kama chambo. Usiku ulipofika, Fisi, kama kawaida yake, alinyata. Alikuwa na hamu kubwa ya kula karoti zile, kwa kuwa tayari alishaamini kuwa hakuna anayemwona. Lakipoti alipokaribia gunia na kujaribu kuvuta karoti, miguu yake ilikwama kwenye gundi. Akapiga kelele, "Ai! Nimekwama! Nani kaweka huu mtego wa kichawi?" Sungura alitoka gizani huku amebeba kibuyu cha maji. Alimtazama Fisi kwa utulivu. "Rafiki yangu, mbona unakula vitu vya watu kimya kimya? Hata mimi nilikuwa nikikuamini. Lakini sasa nimejua kuwa njaa yako imezidi hekima." Fisi alinyamaza kwa aibu. Kwa mara ya kwanza, alihisi aibu ya kweli. Alilia, akamsihi Sungura amtoe mtegoni. Sungura alisema, "Nitakutoa lakini kuna masharti matatu. Kwanza, utakula jasho lako, si jasho la wengine. Pili, hutadanganya tena marafiki zako. Tatu, utaomba msamaha hadharani kwa wanyama wote." Fisi alikubali kwa moyo mzito na kweli aliomba msamaha hadharani mbele ya wanyama wengine. Aliwaambia, "Nilifikiri ujanja ni kula pasipo jasho, kumbe ujanja ni kujifunza kwa waliotangulia. Leo Sungura amenifundisha thamani ya uaminifu." Wanyama wengine walishangilia na wakamsamehe. Tangu siku hiyo Fisi alibadilika. Alianza kulima pamoja na Sungura, wakagawana mavuno na msitu wa Mlindimkuu ukarudia amani yake. Funzo la hadithi: uaminifu ni msingi wa urafiki wa kweli. Tamaa hujificha nyuma ya maneno mazuri, lakini hufichuliwa na matendo. Akili hutuliza nguvu na hekima hushinda njaa. Kama unapenda hadithi tamu kama hizi, tafadhali niunge mkono kwa kusubscribe na kubonyeza kengele hapo juu. Hivi ndivyo unavyoweza kuwa wa kwanza kuzitazama kila zinapotoka. Mchango wako ni nguvu yangu, na bila wewe safari hii haiwezi kuwa ya maana. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu ya hadithi.